Haya, karibu sana, burudani inaendelea kwa mara nyingine tena. Leo basi ilikuwa ni wakati ambapo Chu Yuning pamoja na Xu Jingshu wako zao pale darasani na kulikuwa kuna ka assignment fulani, wanaambiwa tumewapa dakika 15.
剩15分钟，我下，现在你们已经高二了，
Nyinyi sasa mko grade 11 na mnatakiwa muwe makini sana.
填报志愿的问题。
Tachagua sasa njia yako wewe, unataka kuwa nani? Unataka kuja kufanya kitu gani?
如果能
Leo nataka wote mpate picha, mnataka kuja kufanya nini kwenye maisha yenu? Baada ya shule wewe utafanya kazi gani? Wakaanza kuulizana, wewe una ndoto?
我没有梦想。
Jamaa anasema mimi sina ndoto, hata sijawahi kufikiria. Hatimaye basi ule muda, zile dakika 15 zikawa zimeisha, wote wanaambiwa wasimame.
同学
Hivi ndivyo ambavyo basi wenzetu huko wanafunzi baada ya kipindi kuisha wanamwaga mwalimu wao.
啊，你有梦想吗？
我
Vipi na wewe labda kwa upande wako una ndoto? Akasema ndio, mimi napenda sana uandishi.
写作的，作家作。
Lakini sasa sijawa na uhakika kama itakuwa ndio kama kazi ambayo nitaifanya.
我第一个支持你。
Mimi nitakusaidia. Akamwambia asante sana. Je, wewe huoni kama kuna kitu ambacho unaweza ukaja ukakifanya, kitu ambacho hutawahi kukichoka? Jamaa akasema mimi kwa kweli sijui. Mimi ni mtu tu ambaye nafikiri vitu vyangu vingi ambavyo navifanya ni vitu vya kawaida tu. Sasa sijajua bado mimi nitakuja kuwa nani. Sijajua, lakini unajua mambo ya kuwaza utakuja kuwa nani ni mambo mazito kidogo. Kwa hiyo basi akawa jamaa anachora chora pale. Binti akaanza kukagua kagua kile ambacho jamaa alikuwa anachora chora. Mwambie unachora sana wewe, unachora sana. Nafikiri hiki ni kama kipawa chako, unachora sana lakini pia unajua sana hesabu. Nafikiri wewe labda utakuja kufanya mambo ya architecture. Unaonaje labda hiyo pengine inaweza kawa ndio ikaja kuja kuwa ndoto yako. Hiki ni kitu ambacho nakiona wazi kabisa kitakufit sana wewe. Jamaa akafikiria sana architecture. Sema yeah, inaonekana inakuwa ni kitu fulani hivi kama kinakuja kuja hivi. Sidhani kama itashindikana. Mwambia sijui watu waga wanakujaga kufanya fanya vipi vitu katika maisha yao, lakini nafikiri wewe unaweza ukajiona katika uchoraji na mambo ya hisabati, mambo ya kudesign design, mambo ya architecture ndio vitu vyako. Au wewe mwenyewe unasema? Sema bila shaka. Nafikiri sasa kutokea hapo pengine nitakuwa na tengeneza pesa na nitapata muda pia wa ku design jengo la nyumba ambayo sisi tutakuja kuishi.
要钱呢。
Stories zimeendelea pale, uniwe radhi. Unajua kuna muda hizi video kama kuna sehemu unakuta sauti ya video imekatika, lakini mimi inabidi kwa uzoefu nilionao niendelee tu kukuelezea nini ambacho
我们学
王牌大学肯定稳了。
kinaendelea. Sijui nani atakayefika hatua ya mwisho.
可是我还是想去音乐节。
Mimi bado nataka niende katika tamasha la muziki.
金叔，
Xu Jingshu. Sasa anajisemea moyoni, Xu Jingshu, hii ni nafasi yako sasa. Palikuwa na aina fulani ya mashindano ya kuandika na yeye aliona kwamba pengine Xu Jingshu ndio hicho kitu kitamfaa zaidi. Anakuja mwalimu wa darasa pale anaitwa Mr. Ma.
我跟大家宣布个事情，相信大家都已经注意到，
Ninazo habari hapa leo. Pengine mnaweza kuwa mmeshasikia kuna shindano la uandishi ambalo ni la taifa.
新概念作人想要参加，
Naomba mjisajili, andikisha jina lako kama unaona una kipawa hicho.
只选了几个名额啊。那
Nafikiri kuna wanafunzi ambao wakibahatika kufika katika hatua nzuri wataweza kutuwakilisha vizuri. Mara ya kwanza nafikiri wote mnajua sawa, walitangaziwa pale Xu Jingshu aliwahi kushinda hiyo. Sasa akasema sasa hiki kitu sijui kama anahitaji kwenda kujiunga kwa mara nyingine, manake ukweli ni kwamba hii sasa imeenda kwenye level ya juu zaidi. Kumwambia nenda usikate tamaa, nenda kajiandikishe. Sema lakini mimi sijiamini sana bwana. Kumwambia hapana, ngoja nikuoneshe kitu. Sasa akaweka mkono wake namna hii. Kidogo akaonyesha kidole namna hii. Sasa maana yake ni kwamba mambo ni poa. Yeye mwenyewe anamwamini sana. Haya, wakati huo mtazamaji, ikiwa sauti imekata hivyo namna hiyo, mimi kama kawaida lazima burudani iendelee. Unatakiwa kwa uzoefu huu basi unaendelea kutafsiri. Tuna cha kufanya basi na kukumbusha mtazamaji, hebu wa subscribe hapo, hakikisha una like, comment pamoja na kushare.
同学需要帮忙吗？
Leo basi Xu Jingshu akiwa amedondosha vitabu vyake, anatokea kijana mmoja handsome kweli kweli bwana. Yaani huyu ni handsome hata kumshinda Chu Yuning, akamsaidia kuokota vile vitabu.
我还是5楼啊。
Mwambie wewe uko kwenye mambo ya tasnia ya habari, darasa lipi? Nafikiri ni fourth grade. Mwambie ndio.
你也是这一次参加新概念的同学。
Nafikiri wewe ni moja kati ya wale ambao umekuja kujiandikisha kushiriki uandishi eh?
好，我叫安胜明。
Mimi naitwa Shengning. Asante sana. Basi wakaambiana nice to meet you, nice to meet you.
到喽，进去吧。
Hatimaye basi alimkaribisha baada ya kumfikisha pale akamwambia ndio hapa tumefika.
真是一个有
Hey, jamani huyu kaka anaonekana ana heshima sana. Binti anajisemea kimoyomoyo. Wale wenye kupenda sana mambo ya uandishi wakawa wamekutana katika meza moja. Mwalimu wao akaja kuongea nao.
就 开始关于这
Sasa jamani, kwa sababu nyie mna vipawa hivyo, nitaanza pia kuwa train kidogo ili mjue mtawezaje kwenda kushinda katika yale mashindano.
以
Sasa nafikiri mtatakiwa kuandika essay ambayo kichwa cha habari kitakuwa ni My Gift, zawadi yangu.
大概是1个小时，啊，写完之后呢，你们自己可以先相互交流一下。
Kwa lugha nyingine my gift unaweza pia kusema kipawa changu, ni kama essay ambayo inatakiwa waandike ikielezea kile kipawa ambacho ndio wako nacho. Yaani wewe unaelezea ile gift ambayo Mungu amekujalia nayo, hiyo ya uandishi. Kwa kila mmoja ataandika title moja ya essay, lakini unatakiwa ueleze sasa kupitia essay hiyo uweze kuelezea vizuri kuhusiana na hiyo gift ulionayo. Yaani hiyo iko kipawa ulichonacho, zawadi ulionayo, talanta ulionayo, lulu uliopewa ya uandishi.
方便的话，咱俩交流一下吧。
Sasa huyu alishiwa mawazo mpaka akamuomba mwenzake mawazo. Huyu kijana handsome Shengning sasa. Kwa hiyo sasa hapo unaona Chu Jingshu akaanza kujikuta yuko close tena na huyu jamani, kama imeanza kama masahara hivi.
我觉得挺好，
Lakini mbona umeandika vizuri, mimi nimeipenda sana eh? Sioni kama kuna kitu kilichopungua hapa.
还 看不太懂。
Hata sielewi baadhi ya maneno uliyoyatumia humu.
那 就是我的用词太艰涩难懂了。
啊，不是，
Mimi nafikiri nimetumia maneno mengi sana ambayo watu hawayajui, lakini imekaa vizuri sana hii.
真 讲挺好的。
Asante sana pia kwa kunitia moyo, umenisaidia sana.
没有，是你谦虚了。
Nafikiri pia umeandika maneno mengi ya kisasa. Essay yako, hebu angalia ya kwangu, hebu tazama hii, tazama hii.
嗯，你整篇文章流畅自然，词藻也很丰富。嗯，
Aisee, wewe ni mzuri sana katika ubunifu na maneno unayoyatumia pia ni mazuri sana.
结尾的地方有点散
Sasa ukitaka iishie namna hii,
啊，那前面论证部分需要再加强。
inabidi sasa idea zako jinsi unavyoziweka, yani hakikisha tu unaweka na kaparagraph kidogo
这里，
kama hapa.
我的议论文有时候有些说不清楚，哪里不足，总是
Wakati mwingine huwa siwezi kuweka mawazo yangu kupata ufumbuzi juu ya jambo, lakini nafikiri inaeleweka.
谢。
Nikushukuru sana wewe pia kwa ushauri mzuri ulionipatia.
来这本。
Hebu utasoma hiki kitabu, ni kwa ajili yako. Huenda kikakusaidia sana hiki kitabu.
谢谢。
Asante.
什么？
Eti umesemaje wewe?
谁送给你的？
Zawadi kutokea kwa nani?
明，
Shengming ndo amekupatia hii zawadi?
怎么了？
Kwani vipi?
我羡慕死
Jamani, shoga yangu, mimi mpaka yani unanitamanisha.
个大桃花啊！
Yani wewe una bahati. Wewe vipi unaongelea nini?
我的小
Huyu ni rafiki yake sasa anaitwa Baishi.
跟咱们学校的事情漠不关心。
Yani wewe unakosaga hata muda na mimi, lakini una bahati wewe mwenzangu.
我们大一届
Hivi unajua wewe kama ndo mwanafunzi namba 1 hapa shuleni?
叫女生，
Alafu kila mtu anataka kuwa naye. Yani nakwambia kila mwanamke anamtaka.
不仅人长得
Kwanza ni handsome.
能功课，
Halafu darasani amekaa vizuri.
是我的男
Alafu kila mdada hapa shuleni anamtamani.
我是觉得他挺有礼，
Mimi nampenda sana, anaheshima sana yule kaka. Ni mtu yuko serious sana. Mwambie kweli Se, na mimi itabidi nichague wa kwangu sasa.
学校，那恐怕就是他安时。
Lakini mimi natamani angekuwa huyo ndo wa kwangu.
仅人长得帅，
Ana kipaji huyo jamani.
还一流。
Alafu ni mkarimu.
他是挺有才的，文章很好，
Pia ana akili sana. Hata uandishi wake ni mzuri sana.
人真的是一针见血。
Amenisaidia mara nyingi nilipokuwa na kwama.
才，
Mimi nafikiri ndo mtu mzuri ambaye anaweza akanisaidia zaidi.
小叔叔，
Yani wewe jamani, Xu Jingshu.
以后能不能送给我呀？我就
Yaani Hivi si utaniachia hichi kitabu kidogo eh? Nikae nacho kidogo eh?
不那么慌。
Hebu acha uchizi wako bwana wewe. Bwana Chu Jingshu. Hatimaye basi ilifika majira fulani hivi, unajua kuna ile mida ambapo unakuta wewe labda huna kipindi, kwa hiyo unakuwa unaenda zako maktaba kujisomea. Jamaa akakutana tena na binti kule.
莫里斯曼，
Hey, mambo vipi? Hiki kitabu ndo cha mwandishi Shigongo?
逆流。
Ndio, ndo chenyewe.
这本书有点冷。
Unajua ni watu wachache sana wanakisoma hichi kitabu eh?
你以旅人而来，
Wewe umekuja hapa kama mgeni
你如五月的春花，向
na unanikaribisha hapa kama mwenyeji.
我所踏足之处。
Sasa kuna vitu vingi utakuwa umeviacha nyuma yako.
喜 欢他书里
Napenda pia nukuu zake jamani.
这本逆流，我觉得还是太过。
Sasa huyu jamaa anaonekana amekisoma hiki kitabu. Kwa hiyo akaanza kusema baadhi ya mistari iliyomo ndani ya hicho kitabu.
我更喜欢。
Anasema mimi binafsi anavyoandika si vile ambavyo mimi napenda, lakini najifunza kwake na ndio maana napata maneno mapya ya kutumia kuandikia essay.
浪漫主义，推荐你去看一看。
Naomba hata wewe ukipata muda kipitie kitabu hiki.
一定拜读。
嗯，哦，
Haina shida, nitafanya hivyo. Alafu kwa nini usichukue pia basi uende nacho?
就不多。
Pengine ukikisoma utakipenda hiki.
谢谢。
Asante sana. Walikutana kiajabu sana. Hii ni mara ya pili. Sasa binti ameanza kuwa interested. Anapenda kujua zaidi huyu bwana anafikiria namna gani mambo yake na nini na kadhalika.
沉稳，不惊。
Sasa angalia. Unaweza kumtofautisha sana huyu jamaa na Chu Yuning. Chu Yuning kidogo yuko tofauti, saa zingine hata hajui ndoto yake na mambo ambayo anataka kuja kuyafanya maishani mwake. Ni tofauti sana na huyu jamaa anaitwa Shengming. Shengming anajitambua, ni mtu ambaye anajua anataka nini. Burudani itaendelea mtazamaji, asante kwa muda wako. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Unaweza kunipata katika YouTube channel yangu, una search ama unatafuta, andika Michael Lukindo Mr Informer. Ile Michael inaandikwa Michael, eh? Michael Lukindo Mr Informer.
就应该。
Naamini wengine wengi wanaijua channel yangu hiyo kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaonitazama ni kutoka Tanzania, kwa hiyo wengi wanaifahamu tayari. Kama wewe ulikuwa huijui, pengine umeipata channel hii na ukuwa unajua kama nina channel nyingine, basi hiyo Michael Lukindo Mr Informer ndio channel yetu mama, ndio channel yetu kubwa zaidi. Karibu sana.